Kisii hatukosi mvua sana, but like the year 2021 ilitu affect sababu mvua ilienda December na ikakuja kukuja end of April. Ilitu affect sana sasa kama sisi wakulima wa ndizi. But sasa kitu yenye tuligundua na Kisii nao ukichimba kisima uendi mbali. Kisima una spend like 15,000 na ni kitu ambayo itakaa forever, ama 20,000 ama 30,000 depending in uko sehemu gani na uko depth gani. Sasa tuna advise wakulima wawe na permanent source of water. Wale wenye karibu na river tunawaambia toa programs pale karibu na shamba, panda nini, panda ndizi, ndio uweze kutumia ile maji kuirrigate your banana, kwa sababu the yield of banana ina depend mambo ya maji na manure.
Mikalatusi.
Sababu ukiangalia the pseudostem, hiyo mti yenye inabeba ndizi, hiyo pseudostem 90% is water. Na pseudostem ikipata enough water inakuwa nono, ikiwa nono inakuwa able to carry enough and a good bunch of banana. Kwa hivyo maji nayo tuangalie mahali penye unapanda ndizi, uangalie kuna permanent source of water just in case mvua ikikosa, sababu siku hizi tuko na effect ya climate change. Utafanyaje? Sana sana Kisii tunakanga na mvua nyingi. Kuna kitu ya tunafanya inakanga very simple. Unachimba shimo, unaweka dam liner. Hiyo maji ikiingia pale katikati ya ndizi, umeweka mtaro, maji imeteremka, umeweka dam liner hapo. Sasa unakuanga na maji na kitambo hiyo dam liner maji is depending the capacity of your shamba, unapata mvua ingine imenyesha tena, maji imeteremka imeingia pale. Kwa hivyo kuna mbinu kadhaa tutaweza tumika to harvest water, ama tupande karibu na mto, tuwe na permanent source of water, ndio tuweze kupata maji ya kuwekea mandizi ya kuirrigatia banana, ndio tuweze kuproduce a good bunch throughout the year.
Pengine kutuelezea changamoto ambazo